Itawafanya wanayanga kuichangia timu yao pamoja na kujua taarifa mbalimbali zinazohusu timu yao ya Yanga.
Sasa tunashughulikia swala la kurekebisha leseni yetu kutoka pale idara ya habari maelezo, lakini jarida kama jarida liko mtamboni na litaanza nadhani kuanzia Jumatano ijayo litakuwa mtaani. Kwa hiyo jarida liko vizuri na limesheheni articles kama 20 na kitu ambazo zimeshiba kweli kweli. Kwa hiyo wajiandae kulipokea, na tunasema kwamba huu ni mwanzo, lakini baada ya muda wataanza kupata gazeti la kila wiki ambalo litakuwa limesheheni taarifa mbalimbali pia za klabu ya Yanga.
Kwa nyinyi Young Africans, mmejipangaje kuhakikisha hili jarida linawafikia wana Young Africans wote ambao pia wanaipenda Yanga na wana imani kwamba wakinunua jarida watakuwa wameichangia kwa namna moja ama nyingine Young Africans?
Tunaanza ku scout kufanya kuangalia nani na nani watakuwa mawakala wetu huko mikoani ili waweze kuuza. Lakini tungependa wanayanga wenyewe ndio wa mawakala wa bidhaa yao. Kwa hiyo utaratibu unaandaliwa na niwaambie tu wanayanga wajiandae kupokea hilo jarida, lakini tutafanya uzinduzi wa vitu vitatu kwa wakati mmoja. Tutazindua jarida, tutazindua website ya Yanga, tutazindua pia na application ya Yanga, yani Yanga app, Yanga official app. Zipo hizo zingine ambazo zinajiita zinajinasibisha na Yanga lakini sio za Yanga, na tunawaambia kabisa wanaotumia jina lolote la Yanga, si Yanga nini Yanga nini kama application, basi wajaribu kubadilisha huo utaratibu, kwa sababu application hawaruhusiwi kutumia brand ya Yanga kwa maana kwenye bidhaa ambazo wanazifanya wao bila idhini ya Yanga. Kwa hiyo wajiandae, wabadilishe, kwa sababu app ya Yanga inakuja rasmi na tutaizindua rasmi. Kwa hiyo hii itawarahisishia hata waandishi wa habari kupata taarifa mbalimbali kutoka kwenye application ya Yanga, kutoka kwenye website ya Yanga, ili kufanya urahisi, watu wanapata taarifa mbalimbali, lakini pia waandishi wa habari pia mnakuwa na urahisi wa kuweza kugrab pale, kama ni sauti ni video zitakuwa ziko pale zinawekwa kila wakati kuwajulisha maendeleo ya timu ya Yanga inaendeleaje na mambo mengine ya klabu. Kwa hiyo vitu vyote vinakwenda simultaneous na tutazindua zote kwa wakati mmoja, nadhani mapema tu wiki ijayo.
Tumeshuhudia nchini Hispania lakini pia na nchini England wachezaji wanakuwa wanatengeneza timu alafu wanakuwa wanashindana kama games. Vipi kwa upande wa Young Africans, ukiwa kama mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano na kikosi cha Young Africans, pengine tutegemee lolote?
Unajua setting ya Spain na setting ya Tanzania ni tofauti sana, lakini tunajaribu kuwa wabunifu zaidi kuhakikisha kwamba yale ambayo yanafanywa na wenzetu na sisi tunaweza tukayaadapt katika mazingira ambayo tunakuwa nayo. Jiandae, mambo mengi mazuri zaidi yanakuja, na kwenye app ya Yanga kutakuwa kuna feature maalum ya kuchat. Kwa hiyo wewe unaweza ukaweka mada yako pale, wewe na bwana Alex Luambano mnaweza mkaweka mada pale kama Clouds kwenye app ya Yanga. Kama watu wa Clouds mkaweka mada yenu pale, halafu wana Yanga wakachangia na wachezaji wenyewe wakachangia, kwa sababu ni iko open na ni app ambayo imetengenezwa kisasa zaidi. Kwa hiyo itatoa fursa nyingi na itakuwa na vitu vingi ambavyo ni vya kisasa zaidi. Kwa hiyo wana Yanga wajiandae kupata vitu vingi tu vya kibunifu.
Vipi kwa wale wachezaji ambao mikataba yao ama wale ambao wanaunda technical bench la Young Africans mikataba yao itaisha mwishoni mwa mwezi Juni, lakini hapo hapo labda ligi ikaisha nje ya mwezi Juni ule ambao tulikuwa tunategemea kutokana na janga hili la virusi vya corona. Nyinyi kama Young Africans mmejipangaje kuhakikisha kwamba mnakuwa nao hawa wachezaji mpaka pale ligi itakapokuwa imemalizika?
Kwa sababu ni swala labda basi tusubiri tu tuone labda inakuwaje, lakini naamini kwamba katika dharura kama hii basi kuna jambo litafanyika ili kuweza kuaccommodate hiyo situation ambayo itajitokeza.
Naam, huyo ni afisa habari wa klabu ya Yanga Hassan Bumbuli akielezea namna wanavyojipanga kwa ajili ya kufungua kuanzisha kuzindua jarida na kufungua app yao. Mipango hiyo ni wiki ijayo yote. Hii ni kwa ajili ya kuwapa taarifa wana Yanga na kuhakikisha, maana yake tayari unapo nunua hilo jarida unakuwa umeichangia timu yako. Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo tunaweza kusema vyanzo vya mapato vile vile.
Hawajachelewa, ingawa tuna kwa kiasi fulani tunaweza tukawalaumu kwamba hiki ni chanzo cha mapato ambacho kilipaswa kuwepo muda mrefu sana, lakini as long as uongozi umeamua kwa dhati kwa kupitia Bumbuli, naamini kuna namna ambavyo wameona kwamba kwa kipindi hiki, unajua kipindi hiki watu wengi wanalia katika namna tofauti tofauti, kuanzia mtu mmoja mmoja, taasisi mpaka mamlaka za nchi, kwamba hali ya uchumi sio nzuri sana kutokana na shughuli nyingi kusimama.
Usiku. Shughuli nyingi kusimama, yes.
Kwa hiyo eneo ambalo linaonekana kuwa na nguvu sana, Coutinho, ni eneo la upande wa dijitali.
Huku ndiko watu ambako wanatumia muda wao mwingi kwelikweli kuangalia nini ambacho kinaendelea katika ulimwengu wa sasa. Kwa hiyo kama kuna nia hiyo, nafikiri zaidi hapo ni utekelezaji, na ifike pahala isiishie tu kwamba wiki ijayo. Naamini kutokana na ile dhana ya uwajibikaji.
Of course utekelezaji unaweza ukaonekana, tutauona.
Tunasema nakuja hapo katika ile dhana ya uwajibikaji, siku moja ataulizwa Bumbuli kwamba kitengo chako wewe kimechangia kiasi gani. Maana unajua kuna viongozi wengine wanatoa majukumu kutokana na wewe eneo ulilopo, kwamba wewe Coutinho katika creativity umeisaidia saidia vipi klabu au taasisi katika kuhakikisha kwamba inafikia malengo yake, lakini pia inatengeneza fedha za kufanya shughuli za taasisi zikaendelea kila siku.
Of course. Au taasisi.
Kwa hiyo Bumbuli, tunashukuru kwa hilo, kusikia hilo wazo jema kwa idara yao, lakini yes, anapaswa pia ku commercialize hayo mawazo ili kusudi Yanga kama taasisi na ambayo tunaamini na fan base kubwa ikanufaika kutokana na uwepo wa kitengo chake.
Ni wazo jema kwa idara yao. Na ndio klabu za kisasa zinaendeshwa hivyo. Lakini vile vile leo wachezaji wa klabu hiyo Yanga walitembelea moja ya maduka ya GSM na kufanya manunuzi ya vifaa vya michezo.
Aha.
Leo bwana. Kwa hiyo Nasibu Mkomwa yeye anakuja na taarifa hiyo zaidi.
Licha ya maumivu makubwa ya wapenda soka, bado maisha ya wachezaji na viongozi yanaendelea kama kawaida. Leo wachezaji wa timu ya Young Africans wametembelea maduka ya mdhamini wao kampuni ya GSM kwa ajili ya kufanya manunuzi ya vifaa vya michezo. Wachezaji hao wakiongozwa na nahodha wa timu hiyo Papi Kabamba Shishimbi pamoja na beki mkongwe Kelvin Yondani, kiungo Papi Shishimbi na mlinda mlango Metacha Mnata, wao wamezungumza na Sports Extra kwa niaba ya wachezaji wenzao baada ya kufanya manunuzi pamoja na jinsi wanavyotekeleza programu walizoachiwa na benchi la ufundi.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku ya leo kuonana na wadhamini wetu. Najua kipindi mrefu hatujakutana kwenye ile mambo ya makorona hii siku manyumbani nyumbani tu, so leo tumetembelea duka yao leo kwa kufanya shopping ya vifaa vya mazoezi vinapatikana hapo Mlimani City. So kwenye maprogramu kama ya mazoezi, najua mwalimu ametuachiria programu ya mazoezi jumla na wachezaji wote, najua wana program ile wanafanyaga mazoezi nyumbani, communication kwenye simu zipo, na muda tumekutana nao leo nimefurahi. Unajua watu tumemisiana sana kipindi kirefu, tumefanya shopping pamoja,
Sasa wewe kama nahodha unatimiza vipi wajibu wako kwenye kipindi hiki cha janga la corona kwa wachezaji wenzako?
tunawasiliana kwa njia ya simu, group pia ipo, communication ipo. Mwalimu akanitumia program, kwa nini tuna change program ya mazoezi ya nyumbani kila baadaye ya wiki wanabadilisha, wakinitumia mimi nawafadia kwenye simu au wengine kwenye ma WhatsApp yao wananayo yote. Kama juzi juzi hapa ameshawafadia program ya mazoezi mpya kutoka kwenye mwalimu wa viungo. So kama mimi binafsi siwezi kujiachilia mwili wangu kurelax, unajua haufanyi chochote au tembei huku block. So ukijiachilia mwili wako utakuwepo umeongeza weight sana, hata liki ikusitikiza once sasa hivi hapa utakuwepo una na matatizo kidogo.
Napenda kuchukua fursa hii kushukuru, sababu ni jambo zuri, pia tumefurahi kwa pamoja, ni kitu kizuri sana kwetu sisi. Ndio tupo kwenye kipindi cha matatizo ya ugonjwa wa corona, lakini pia kinakuja kuleta ukaribu sisi hapa na wadhamini wetu. Ni muda ambao tunakuwa tunajipangia mwenyewe, kwa sababu programu ya mwalimu ina siku zake za kufanya na programu yangu mimi mwenyewe binafsi ina programu yake ya siku za kufanya. Tofauti upo kwa sababu unaweza kama umepewa programu unafanya, lakini sometimes unapokuwa unasimamiwa ndio unakuwa unazidisha zaidi ya kile kitu ambacho unakuwa unakifanya.
Abedi Mziba ni meneja wa Young Africans. Licha ya kuwepo kwenye manunuzi hayo, lakini pia ameeleza njia anazotumia kwa sasa kuwafuatilia wachezaji wao kwenye kipindi hichi ambacho wapo nyumbani baada ya serikali kusitisha mikusanyiko pamoja na michezo.
Na ndio maana umeniona nimekuja nao hapa leo. Kama ningekuwa hakuna program nzuri, usingeniona nimekuja hapa, kwa sababu ni kipindi ambacho kila mtu amepumzika, lakini wamepumzika, lakini ile program yao bado wanaendelea nayo. Kwa maana ndio maana umeniona mimi nipo hapa leo Hunters, nimekuja pamoja nao. Program nzima nilikuwa naijua, tumefuatana nao wachezaji kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na wafuatizia kuanzia mazoezi yao siku ya kwanza mpaka kesho, na naendelea kufuatilia kwa sababu mimi ni mmoja wapo, lazima niwe najua programu yao nzima kwa ujumla iko vipi. Vinginevyo nitakuwa sifanye kazi niliyoajiriwa na Young Africans. Inabidi mimi nifuatilie mchezaji mmoja mmoja, na ndio maana umeniona leo niko hapa, niko na wachezaji na wanaendelea na mazoezi, na wanavyofanya mazoezi mimi Sana kupita kwa kila mchezaji mmoja mmoja kufuatilizia nini wanachokifanya. Kwa hiyo tuko vizuri, tumekutana kwa staili hiyo, lakini kukutana kwetu kama ulivyoona, tulikuwa tunakutana na wachezaji wawili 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 mpaka tumehakikisha tumemaliza nusu ya wachezaji. Tunafuata nani? Tunafuata maelekezo ya serikali, kwa sababu hatuwezi tukawaita kwenye grupu tukaja kama vile tunakuja kwenye mazoezi, hapana. Kwa hiyo tulikuwa tunawaita kwenye magrupu mawili mawili, yaani na maana anakuja mchezaji mmoja kila baada ya dakika 20, mchezaji mmoja kila baada ya dakika 20, mchezaji mmoja kila baada ya dakika 20. Akimaliza mmoja dakika 20 yake ambayo alizopangiwa, anakuja mwingine, akimaliza mmoja dakika 20 anakuja mwingine. Ndio tulivyokuwa tumepanga. Hatukupanga kuja grupu lote tukaja tuka pamoja tukakaa sehemu moja tukaanza kuna nini, hapana.
Mimi ni Nasibu Mkomwa, Sports Extra, Clouds FM.